Kuguta, kupuliza mahoni, kupiga madebe madumu, ndivyo vitu ambavyo tulitumia, lakini kwa kuwa nguvu ilikuwa ni kidogo, haikuwezekana. Bado tulishambuliwa na tukaendelea wakati tunaendelea kushambuliwa na tembo ziliendelea kutumaliza. Yaani kila siku zilikuwa zinaathiri mashamba mpaka sasa hivi baadhi ya mashamba yameisha, yasiyopungua kama 20 hivi yameisha,
Eka ngapi jumla? Kama eka ngapi kwa mfano?
kama heka 400 hivi imeisha.
Mlipomlalamikia katibu mkuu, yeye alisemaje?
Kwa maelekezo ambayo mimi kwenye kikao cha katibu mkuu wa CCM sikuwepo, lakini maelekezo aliyotoa alimwagiza mkuu wa wilaya kuhakikisha kwamba aje asimamie, aelekeze wizara ya utalii au mali asili kuja kuwaondoa tembo shambani. Lakini walichokuja wamekuja wakatoa elimu kidogo siku moja na wakaondoka, wakaahidi kwamba kila atakapokuja ataagiza watu waje watoe tembo hao. Hawajapotea mpaka hawajaonekana mpaka leo ninavyoondoka. Na baadaye mimi baada ya kuathirika ilifikia mahali nilipata homa ya ghafla kwa siku 7, na baadaye nikalazwa hospitali. Nikija niko hoi, nikaletwa, nimekuja hapa leo na siku kama ya 4 hivi ndio napata nafuu. Yeah, lakini nikiwa hoi tight mpaka nikaenda nikalazwa.
Ulipatwa na shida gani? Nini kilichosababisha mpaka
Pressure iliyosababishwa na tembo na kuwa na suluhu isiyoisha, kwa sababu maagizo ya katibu mkuu kuja kwa mkuu wa wilaya au kwa mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, ilipofikia hapo hakuna maelekezo hakuna mahusiano yaliyotokea, na hao walioagizwa waliishia kijijini badala ya kuja huku porini mashambani ili tuweze kuondoa balaa hili la tembo.
Na wewe umeathiriwa na tembo hao, ni ekari ngapi mpaka sasa hivi zimeteketea kabisa?
Mimi nadhani ndani heka 300 hazitapungua mpaka sasa hivi, lakini ni karibu kila siku hapapungui kuathiriwa heka 10 ambazo tayari zitakuwa zimeliwa na tembo.
Kwa hiyo hali hii wewe imekuathiri mpaka ikafika mahali ukalazwa.
Imeniathiri, nikalazwa, nikapoteza, na sasa sielewi niko wapi, maana sijijui. Sasa hivi niliko sijui nyuma wala mbele,
Kwa hiyo nadhani hali hii inasababishwa na tembo.
yaani sana, ni sana, na sio kidogo tu, kwa sababu hata hawa wapiga mabomu wanaishia barabarani badala ya mashambani, au badala ya kuwafuatilia au kuungana na wananchi husika wa eneo hilo ili waweze hata kuwafukuza tu.
Kwa hiyo unataka kusema kwamba agizo la katibu mkuu wa CCM taifa alipofanya ziara Kiteto limepuuzwa?
Na wala hata halikuleta maana yoyote kwa wale walengwa. Hata wale walengwa wenyewe hawana matumaini yoyote na msaada wa katibu mkuu wa CCM aliotoa kwenye kijiji chao.
Sasa ukapata nafasi ya kukutana na Mama Samia Suluhu Hassan. Utamwambia nini kuhusiana na hiki ambacho leo hii unasema kwamba kimekuathiri?
Mimi kwa kweli kwa haraka haraka mimi nitakachomwambia ni kwamba wana Olkalou wote tuliliwa na tembo walitushambulia wakala wote, watu Wamasai, Waswahili wameamua kuchunga tu yale masalia yaliyobaki ya nini ya mabua basi, lakini tumeathirika. Na kwa sababu Mungu naye yupo, labda kwa njia za Mungu anaweza akatusaidia. Sijui Mama Suluhu Hassan atatusaidiaje? Maana agizo la sisi mwenyekiti wa katibu wake ameagiza haikutekelezwa.
Ndio useme sasa, ndio useme kwamba wewe unataka akusaidie nini?
Mwenyekiti sina uhakika kama atakuwa na nguvu ya kutusaidia atusaidie, kama hakuna uwezekano basi inshallah Mungu yupo,
Lakini wewe unadhani rais hawezi akasaidia hili tatizo la tembo hapa?
ana uwezo mkubwa,
Ndio tunataka sasa useme kwamba asaidie nini.
atusaidie. Na kama habari hii itafika safi, ahakikisha wana Olkalou kaa chini Ngabolo wanahitaji msaada mkubwa sana wa kuondoa tembo hawa, Na kama inashindikana, hata yale mabomu ya tembo wapewe hata kwa maandishi wao wenyewe waweze kuwafukuza,
Wananchi wenyewe wakafukuze tena.
wakafukuze tembo. Ndio si wao mwenye mali si ndo anawajibika? Wenyewe wameagizwa, wameishia kwenye vijijini wanakunywa pombe huko. Sisi wahusika, mwenye ng'ombe ndo anajua shida ya kwenda kuchunga saa ngapi. Watupe kwa maandishi, sisi tuingie porini tumwage.
Miongoni mwa walioagizwa na katibu mkuu alikuwa ni mkuu wa wilaya pamoja na mkuu wa mkoa kwamba hakikisha kwamba hilo tatizo lina. Unataka kusema kwamba hata mkuu wa wilaya hili limemshinda?
Sijasema limemshinda, isipokuwa baada ya kuagizwa maagizo yake wale walio na yeye aliyoagiza yeye hajafuatilia ili kuhakikisha kwamba
Mmempa taarifa mkuu wa wilaya kwamba hakuna kinachoendelea?
hiyo taarifa sasa kwa mimi sijaipeleka, lakini mwenyekiti wa kijiji ameipeleka.
Nikushukuru bana.
Asante sana.
Kuna la ziada ambalo unatamani uliseme labda ili likazie kwenye haya yote ambayo tumezungumza?
Mawazo na la ziada, na hasa viongozi wahusika, ninachoelewa ni kwamba Chama cha Mapinduzi kikiagiza serikali, serikali haina budi kutekeleza. Katibu mkuu CCM taifa, sio mkoa, taifa ameagiza, alafu viongozi wadogo wadogo wanashindwa kutekeleza maagizo ya katibu mkuu wa CCM wa taifa. Nani atekelezwe? Serikali ni ya nani?